Katibu mkuu wa Umoja wa Afrika Antonio Guterres Jumamosi amesema dola la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo liheshimiwe na kuepusha vita vya kikanda katika mkutano wa Umoja wa Afrika siku moja baada ya wapiganaji wanaoungwa mkono na Rwanda na kuteka mji mkuu wa pili wa jimbo la DRC, huku shinikizo la kimataifa likiongezeka kwa Rwanda kuzuia mapigano mashariki mwa DRC. Mzozo huo ulitarajiwa kugubika mkutano uliofunguliwa mjini Addis Ababa. Rais wa Rwanda Paul Kagame alionekana akihudhuria mikutano katika mkutano huo, lakini rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi hakuwepo katika mkutano huo, wakati waasi wa M23 wakisonga mbele katika ardhi ya nchi yake baada ya kulitimua jeshi la Kongo na kuteka mji wa Goma wa Kivu Kaskazini mwezi uliopita. Waasi wanaoungwa mkono na Rwanda walisonga mbele kwenda Kivu Kusini. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya EU Jumamosi umesema unatafakari kwa dharura njia ya kukabiliana na ongezeko la mvutano na linalotokana na mashambulizi ya waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya vikosi vinavyoungwa mkono na Rwanda kuteka mji mkuu wa pili. Wakiwa wameshauteka mji wa Goma mwezi uliopita, waasi wa M23 wamesonga mbele kusini na kushikilia uwanja wa ndege muhimu kabla ya kuandamana bila upinzani Ijumaa katika mji muhimu wa Bukavu, kwa mujibu wa vyanzo vya usalama na kibinadamu. Nimeshtushwa na habari za vikosi vya M23 vinavyoungwa mkono na Russia kuteka uwanja wa ndege wa Kavumu na kuingia Bukavu na kupuuza wito wa kimataifa wa kusitisha mapigano, msemaji wa tume ya Ulaya Anouar El Anouni aliandika kwenye mtandao wa EU. EU kwa haraka inasema inatafakari njia zinazoweza kutumika dhidi ya harakati za M23. Hamas imewaachilia huru mateka wengine watatu Jumamosi kwa mabadilishano na wafungwa wa Kipalestina, huku sitisho la mapigano likielekezwa licha ya mivutano wa karibuni. Marekani mwenye asili ya Israel Sagui Dekel Chen mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Kibbutz Nir Oz kusini mwa Israel, aliripotiwa kuchukuliwa mateka alipokabiliana na wanamgambo wa Hamas wakati wa shambulizi la kigaidi la Oktoba 7, 2023 kusini mwa Israel. Miezi miwili baada ya kukamatwa kwake, mkewe Avital alijifungua binti yao watatu. Alitolewa pia alikuwa ni Mrasia mwenye asili ya Israel Sasha Troufanov mwenye umri wa miaka 29, pia kutoka Kibbutz Nir Oz. Alichukuliwa wakati wa shambulizi la Hamas pamoja na mama yake Jelena, bibi yake Irina Tati na mwenza wake Sapir Cohen. Wanawake wote watatu walioachiliwa kwa makubaliano ya mateka mwezi mmoja baadaye. Baba yake Vitali aliuawa katika shambulizi hilo. Familia ilihamia Israel kutoka Russia miaka 25 iliyopita. Unaendelea kusikiliza habari hizi za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika ikitangaza kutoka Washington DC. Na habari ambazo zimepatikana hivi punde ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Djibouti Mahmoud Ali Yusuf amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika. Nafasi hiyo ilikuwa ikigombewa na wanasiasa mbalimbali akiwemo waziri mkuu wa zamani wa taifa la Kenya Bwana Raila Odinga. Tutaendelea kukupasha habari hii kadri matangazo yetu yanavyokwenda na katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii pamoja na mtandao wetu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa kuundwa kikosi cha pamoja cha kijeshi cha Umoja wa Ulaya, akisema bara hilo lazima lijitegemee huku kukiwa na tishio la kudumu kutoka kwa Russia na kutokuwa na uhakika kuhusu uungwaji mkono wa Marekani, hali iliyoelezea kama ukweli mpya.
Lazima tujenge vikosi vya wanajeshi vya Ulaya ili mustakabali wa Ulaya utegemee watu wa Ulaya pekee na maamuzi kuhusu Ulaya yafanywe barani Ulaya, Zelensky amesema katika hotuba yake kwenye mkutano wa usalama wa Munich Februari 15, huku kukiwa na wasiwasi mjini Kiev na Brussels kwamba wanaweza kutengwa katika juhudi za kukomesha uvamizi kamili wa Russia dhidi ya Ukraine na kusababisha makubaliano ya kuipendelea Moscow. Amerejea tena kwamba Ukraine na Ulaya lazima zihusishwe katika mazungumzo yoyote. Amesema Ukraine haitokubali kamwe mikataba ya nyuma ya migogoro hiyo inayohusu taifa hilo, lakini haijashirikishwa. Rais wa Lebanon Joseph Aoun ameapa kuwaadhibu wahusika wa shambulizi dhidi ya msafara wa walinda amani wa Umoja wa Mataifa, huku serikali ikipanga kufanya mkutano wa dharura Jumamosi. Umoja wa Mataifa na Lebanon zimelaani shambulizi la Ijumaa ambalo limefanyika wakati wafuasi wa Hezbollah kwa usiku wa pili wamefunga barabara na kuelekea kwenye uwanja wa ndege pekee wa kimataifa nchini humo kutokana na uamuzi wa kuzuia ndege mbili za Iran. Na uvamizi wa wanamgambo kwenye ngome ya Pakistan umeua takribani wanajeshi wanne Jumamosi, afisa mwandamizi wa ujasusi wa jeshi amesema, ikiwa ni shambulizi la karibuni zaidi katika mfululizo wa mashambulizi yanayolenga vikosi vya serikali. Zaidi ya watu 1600 wameuawa katika mashambulizi nchini Pakistan katika mwaka 2024, mwaka mbaya zaidi katika kipindi cha takribani muongo mmoja, kwa mujibu wa kituo cha utafiti na mafunzo ya usalama cha Islamabad.
Kwa madai kwamba Rwanda inawasaidia waasi wa M23 wanaoshikilia mji wa Goma. Kabla ya hili, katika miaka ya karibuni, Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC imekuwa na mivutano kadhaa ya kidiplomasia dhidi ya wanachama iliyofikia hadi hatua ya kufungiana mipaka.
Kwanza kabisa mimi nashukuru viongozi wa Afrika Mashariki kwa kuwa wamejaribu iwezekanavyo kuhakikisha kwamba usalama unaendelea katika nchi za Afrika Mashariki. Hata kama tunaona kwamba hivi vikao havijazaa matunda yale ambayo tunayatarajia. Mimi kulingana na mimi ninadhani kuna hoja kama nne kwa nini hayajazaa matunda. Kwanza kabisa, malengo ya watu binafsi. Unaweza kuta kwamba katika hizi nchi ambazo kumeendelea vita, unaweza kuta ya kwamba viongozi wao wana malengo yao ya kibinafsi ya kisiasa ambayo wanataka kupitisha. Hiyo ni sababu ya kwanza, malengo ya watu binafsi. La pili ni uingiliaji wa nchi za nje. Nchi za nje zimechangia pakubwa, kwa sababu tunawajua nchi za nje watu hao wanataka wana malengo yao ya kibinafsi ambayo mojawapo ni rasilimali ya Afrika Mashariki.